Yes, uhali gani mtazamaji wa Bonatv, karibu tena katika kilinge cha kimichezo tukitazama ile taarifa ya kimichezo ambayo imejili katika siku ya leo. E bwana, ikumbuke usiku wa jana ulikuwa ni usiku wa kihistoria kwa wapenzi wa mpira wa miguu Tanzania, ambapo walikuwa wanaishuhudia timu yao ya Young Africans ambao walikuwa ugenini huko Algiers kucheza dhidi ya kikosi cha USM Alger kutoka hapo Algeria, ambapo Young Africans akaondoka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya kikosi cha USM Alger kwenye ardhi ya ugenini, na katika fainali hiyo ikafanya mjumuisho wa matokeo ya michezo yote miwili kuwa kwa upande wa USM Alger, kwa sababu Young Africans waliruhusu kupoteza magoli 2-1 dhidi ya USM Alger katika ardhi yake ya nyumbani. Sasa miongoni mwa viongozi wa Young Africans ambao kwa hivi sasa anatumikia adhabu yake, Bwana Haji Sunday Manara amezungumza kwa mara ya kwanza baada ya Young Africans kupoteza ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Na Haji Sunday Manara amewaomba mashabiki wa Young Africans jambo kutokana na kupoteza ubingwa huo. Watu wengi walikuwa wakidhani labda Young Africans atapoteza ubingwa kirahisi hivyo kama walivyokuwa nadhani, lakini wengine baadhi walidhani Young Africans anaweza akautoa ubingwa huo wa kombe la shirikisho ili kutokana kuwa na kikosi bora sana katika msimu. Sasa Haji Sunday Manara kazungumza jambo. Kazungumza lipi? Ni huyu hapa akizungumza kwa mashabiki pamoja na wapenzi wa mpira wa miguu wa Tanzania ambao walikuwa wakishuhudia fainali hiyo katika usiku wa jana. Huyu hapa Haji Sunday Manara.
Tuseme tena alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mechi ya jana. Hatukushinda ubingwa wa shirikisho, lakini tumeshinda ubingwa wa heshima. Sometimes heshima ina nguvu kuliko trophy. Leo Afrika nzima inaizungumzia Young Africans. Asanteni sana wachezaji, benchi la ufundi na watu wote ambao mpo Algiers mpaka hivi sasa. Asanteni fans wetu wa Tanzania, washabiki Young Africans kwa support yenu, dua zenu na sala zenu. Tumezipokea salamu vile vile za Mheshimiwa Rais kupitia social media, Instagram page yake. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais. Tunajua hamu yako ni kubeba kombe kama rais wa nchi, lakini tunafahamu umeona ambavyo jinsi timu yetu ilivyopambana jana. Kwa bahati mbaya Mungu hakuandika. Nilikuwa nawasiliana na uongozi wa Yanga, naongea na rais, niliongea na viongozi mbalimbali walikuwa Algiers. Ukizungumza nao tu unaona kwamba pamoja na kuumia kukosa ubingwa, lakini yale maumivu yao yana heshima, yani maumivu yenye heshima. Unajua kuumia huku unapata heshima. Na nimepata taarifa pia timu inawasili leo saa 3 usiku Dar es Salaam, kwenye kiwanja cha Mwalimu Nyerere International Airport. Itaingia pale saa 3 na kesho usiku saa 3 hiyo hiyo itaelekea Mbeya kwa ajili ya mechi mbili za mwisho za ligi kuu, ambayo moja tutacheza tarehe 6 Sokoine Stadium na Mbeya City, na tarehe 9 tutacheza na Prisons. Bila shaka yote mechi ya tarehe 9 tutakabidhiwa kombe letu la 29 la ligi kuu. Kwa hali hiyo, mimi kwanza ningeomba kitu kimoja kwa hiari washabiki wetu, ni ombi langu kama Haji, timu itakapowasili leo ni vizuri vikundi vya hamasa, washabiki wenye nafasi waliopo Dar es Salaam na wenye nafasi, kwa sababu timu inawasili saa 3 usiku, angalau kwenda kuwapa nguvu washabiki wachezaji wetu pale, angalau tuonekane tupo pale uwanja wa ndege tukiwapongeza wachezaji wetu, tukajipanga hata line mbili wakati wanapita, tukaonyesha ile heshima ambayo imetupa sisi kama Young Africans, sisi kama taifa. Na vikundi vya hamasa pale, angalau ngoma ngoma kidogo kuwapokea. Hawa ni hero ambao hatutawasahau. Kizazi cha kina Mayele hiki kwetu hatutakisahau milele, wanayanga.
Lakini baada ya hapo tutawapa taarifa sasa kupitia watu wa idara ya habari utaratibu utakapokuwa kwenye swala la timu kurejea na kombe la ubingwa hiyo tarehe 10, bila shaka tutakuwa hapa la ubingwa wa ligi kuu. Lakini mimi ombi langu leo, washabiki wa Yanga hususan wanaokaa mitaa ya jirani, kuna mji mkubwa kule wa washabiki wa Yanga, kuna eneo kubwa Kipawa, sijui Kiwalani, Gongo la Mboto, Tabata, Segerea, hayo maeneo jirani na airport Buza. Leo mjitokeze pale washabiki wa Yanga saa 3, mwapokee mashujaa wetu, wajione kwamba wao kweli walideserve hiki ambacho wanatuletea. Shukran sana. Bahati mbaya mimi sipo Dar es Salaam, nipo Moshi hivi sasa, lakini tuko pamoja na tumepata maumivu yenye heshima. Narudia, maumivu yenye heshima. Of course kufungwa fainali inauma, hakuna mtu ambaye hajaumia, mwana Yanga na Mtanzania yote mwenye akili timamu lazima atakuwa ameumia, lakini tumeumia kwa heshima na tumeionyesha Afrika Young Africans ni kitu gani. Thamani ya Yanga, thamani ya Tanzania jana imethibitishwa pale Algiers. Mungu ibariki Yanga, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Kila la kheri wananchi kwa mechi zilizobaki 2 za ligi kuu, 1 fainali ya Azam Federation Cup. Thanks a lot.
Yes, huyo ni El Bugatti Haji Sunday Manara akitoa tamko lake kwa mashabiki pamoja na wapenzi wa mpira wa miguu Tanzania juu ya kile ambacho kilitokea katika usiku wa jana kwenye ardhi ya Algeria, ambapo Young Africans licha ya kupata ushindi wakalipoteza kombe la shirikisho barani Afrika. Amewataka mashabiki na wapenzi wa mpira wa miguu Tanzania kwenda kuwapokea wachezaji hao ambapo watafika katika ardhi ya Tanzania majira ya saa 3 kamili za usiku. Lakini pia amewaomba pia wapenzi wa Young Africans kuwa pamoja na wachezaji wa Yanga katika mechi zilizosalia, lakini pia na utaratibu mwingine. Lakini pia amemshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kile ambacho amekipongeza kwa wananchi Young Africans na amepokea pongezi hizo. Hicho ndicho ambacho kinachoendelea baada ya Young Africans kupoteza ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Na huyo ni Haji Sunday Manara akitoa msimamo wake juu ya kile ambacho kimetokea katika mchezo wa jana. Mimi naitwa Golden Boy James Ebo. Hii ni Bona TV. Cha msingi zaidi ni kusubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia kulike na kushare katika peji zetu za Instagram, Twitter na Facebook, kote kunatupata kama Bona TV. Kwa heri hadi wakati mwingine.